Kwanza niseme kwamba hii hatua ambayo tumefikia katika ujenzi wa haya maeneo yetu ya Micheweni, maeneo huru ya uchumi Micheweni, kwa maana ya utengenezaji wa hizi barabara za ndani, kwa kiasi kikubwa sasa hivi kazi imeshafika pahala pazuri. Bila shaka ndo kwanza tunaanza, tathmini inaendelea, lakini wakati tathmini inaendelea ya vipando na mazao ya watu ambao wako hapa, lakini wakati huo huo kazi inaanza ya kuitengeneza hii barabara kwa yale maeneo ambayo tayari yashafanywa tathmini na ameshafanyiwa malipo. Na matarajio yetu ni kwamba ikifika Disemba kazi hiyo ishamaliza. Lakini nikizungumza katika swala la uwekezaji, hapa kuna mpango mkuu wa matumizi ya ardhi ya sehemu hii ambayo ndani tumeweza kuweka maeneo mengi yanayohusiana na uwekezaji tofauti. Kwa hiyo huku ndani kutakuwa na uwekezaji wa mahoteli, lakini pia kutakuwa na uwekezaji wa viwanda, eneo hili ni kubwa sana. Kutakuwa na uwekezaji wa nyumba zile za kibiashara tunaita real estate, maofisi makubwa makubwa. Kutakuwa na eneo maalum tunaita cyber city kwa ajili ya masuala haya ya mitandao, kwa maana ya digitization. Na kitu kikubwa ambacho tunataka tukitangaze hapa ni kwamba ule mkonga kwa maana ya fiber optic ya internet ambao utatokea Kenya kuja huku utatua hapa katika eneo hili, ili sasa mji huu utakapokuja kutengenezwa utakuja unatengenezwa katika hali ya kwamba hakutokuwa tena na tatizo la masuala haya ya mawasiliano ya internet. Wawekezaji tayari tumeshawapata mpaka sasa hivi kuna wawekezaji karibu watatu ambao tayari tumeshawapa mpaka certificate. Wanachokisubiri wao ni kupewa hayo maeneo waanze kazi. Lakini kuna na wawekezaji wengine ambao wana nia ya kuja kutaka kuwekeza hapa, wamesha tuona. Wengine wanatoka UAE kwa maana ya Dubai, wanataka kuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo swala hili kwa kweli ni swala kubwa na si swala la muda mfupi, ni swala la muda mrefu. Kwa hiyo tutarajie tu kwamba baada ya kumaliza hii utengenezaji wa miundombinu wawekezaji wataongezeka. Na kama tulivyosema na kama tunavyosema siku zote kwamba nia ya Mheshimiwa Rais ni kuifungua Pemba. Na katika kuifungua Pemba lazima tuwe na maeneo ambayo yanafikika, ni maeneo ambayo tayari yana miundombinu inayotakiwa ili hao wawekezaji iwe rahisi kwao kuja kuweza kuwekeza. Hili eneo lilipotangazwa mwaka 92 lilitangazwa na kuwekwa mipaka, kwa maana ya kwamba ndani ya mipaka hiyo hakutoruhusiwa mtu yote kujenga wala kuwa na makazi ya kwake yeye. Kwa hiyo nilichofurahia ni kwamba heshima kubwa wananchi wa huku wameionyesha kuweza kuyaheshimu maeneo haya. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekikuta huku ni vipando vile vya kawaida, muhogo, viazi, sawa kuna kuwa na minazi miwili mitatu, lakini ni eneo ambalo halijavamiwa. Ni tofauti na Fumba. Fumba imevamiwa sana. Lakini hapa Micheweni mimi niwashukuru sana watu wa Kiuyu, watu wa Maziwa Ng'ombe, watu wa Kiuyu Shanaki, wa Kiuyu Mbuyuni ambao wameweza kuwa pamoja na serikali yao kuhakikisha kwamba maeneo haya wanayatunza, na kweli wameyatunza vizuri, hawakuweza kuyavamia, hawakuweza kuyachimba mavifusi na vitu kama hivyo. Na kazi hii itakapomalizika kwa kweli na wao watafaidika katika hali ya juu sana, kwa maana ya kupata ajira, lakini pia kuingizwa katika hiyo miradi yenyewe. Hivi sasa hivi tunapigania sana suala la local content, kwa maana ya kwamba watu wa ndani ya nchi hii waweze kuingizwa ndani ya ile miradi na wao wawe na share zao katika ile miradi, isiwe tu ni ajira. Katika mipango tunayoendelea nayo pale katika mamlaka ya uwekezaji, tuna kitengo maalum tunakiita SMEs. Hichi ni kitengo kinachohusiana na wajasiriamali na wakubwa na wadogo na wakati, ambao hawa hupewa mafunzo, wakafundishwa jinsi gani ya kufanya mikopo, jinsi gani ya kuandika statement zao za kibiashara, business plan na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kutumia kitengo hicho hicho tutaweza kuwasaidia wananchi wa hapa ambao wako tayari kuungana na wawekezaji waliopo kuingia, ama kama ni ubia au kama wao wenyewe wanataka kufanya hiyo miradi yenyewe. Kwa hiyo hapa hatuweki kwa maana ya kwamba maeneo haya watakuja wageni tu, hata watu wa ndani tunawakaribisha sana ili waweze kuja kuwekeza.